Hello, karibu tena katika somo letu la pili katika mfululizo wa mwanzo kabisa upigaji wa gitaa ya bass. Katika vyombo vya mziki vinavyotumia nyuzi, ili chombo kitoe sauti ni lazima uzi upigwe na note ikamatwe ili sauti itoke katika noti ambayo inatakiwa kusikika. Hivyo kawaida mkono wa kulia unatumika ku pluck nyuzi au kupiga uzi, na mkono wa kushoto unatumika kutafuta note kwenye fretboard. Hivyo lazima mkono wa kushoto ni kutafuta note inayohitajika katika muziki. Kwa video ya leo tutakwenda kuongelea matumizi ya mkono wa kulia katika kupiga nyuzi. Kuonyesha mkono wako, alafu relax, achia vidole tu vitulie. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mkono wako unatakiwa uwe umekaa kwa uhuru kiasi hicho unapokwenda kuulaza kwenye gitaa kwa ajili ya kupiga nyuzi. Kwa mkono wako utakuja kulala juu ya gitaa huru kabisa, na unatumia kidole gumba au thumb kurest, kukituliza kwa ajili ya kusapoti mkono, aidha juu ya pickup ama kwenye board ama kwenye uzi. Sehemu yote ni kitu ambacho kitakuja tu kiasilia, kwa sababu si rahisi sana kupata consistency, yani usawa ukiwa unapiga nyuzi mkono ukiwa unaelea. Unatakiwa uwe umeanka, umeuegesha mahali fulani. Kuna njia ya upigaji wa gitaa kwa kutumia vidole viwili na vinapiga kwa kupishana. Usipige uzi kwa kutumia ncha ya kidole, piga uzi kwa kutumia sehemu hii, na piga uzi alafu kidole kiende katulie kwenye uzi unaofuata. Na hii inasaidia kidole kinapokwenda kulala kwenye uzi unaofuata, kinasaidia kutuliza ule mwangwi wa uzi kulia wenyewe, kwa sababu uzi unaweza ukatoa tu mlio. Sasa ukiugusa una mute na kuondoa ule mlio ambao hauhitajiki. Kwa hiyo chukua muda ufanye mazoezi ya kuzoesha vidole kutembea kwenye nyuzi ili kuanza kutengeneza kumbukumbu za kimisuli, muscle memories, ambazo zinafanya mkono utambue tu kwamba uzi uko sehemu gani. Na inategemea chombo ambacho unacho, gitaa yako ya bass ina nyuzi ngapi. Na nimetaka kuonyesha gitaa ya bass ya nyuzi 4 kwa sababu kuna sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Miziki yetu mingi ama mziki ambao unapiga mimi kwa octave ambazo zinapatikana kwenye fretboard ya gitaa ya nyuzi 4 standard EADG ni tosha kabisa. Lakini kuna sababu nyingine pia ya msingi. Unapopiga 7 ama rumba, si kawaida sana kutumia up thumbing ya vidole viwili. Kwa hiyo kuna sehemu fulani ambazo unaweza ukawa una groove ukatumia hiyo up thumbing, lakini unapopiga mfano 7 ama miziki mingine kama rumba, bolingo na miziki aina hiyo, kuna mtindo ambao unatumika kutumia kidole gumba na kidole cha shahada. Kwa maana ya kidole gumba kinapiga uzi kutoka juu kwenda chini, kidole cha shahada kinaupiga uzi kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo hata unapopiga uzi mmoja, badala ya kupiga hivi unapiga hivi. Kwa hiyo badala ya kutuliza kidole gumba na kutumia vidole hivi viwili, sasa unatumia upande wa chini kutuliza mkono Alafu unatumia kidole gumba na kidole cha shahada kupiga uzi kwenda chini na juu kwa kupokezana. Kwa hiyo unapopiga uzi mmoja